Kutoka Trans Nzoia, kutoka Bungoma, kutoka Busia, Vihiga, Kakamega, wote tulikongomana kule nyumbani tukaweze kuongea mambo ya hapa na pale. Alafu baadaye tukakuwa na mkutano kule Ikolomani, tukakuwa kule Shinyalu, tukakuwa kule mkutano Butere, tukakuwa kule Kakamega Town. Sasa leo tumekuwa kule Navakholo na Mbacha, tumekuwa Busia kule mahali inaitwa Murumba, tumekuwa Bumala, tumekuwa Busia Town, tumekuwa kule Nambale na tumekuwa Butula. Sasa leo tuko hapa na tunaenda mpaka kule Trans Nzoia pia tuna Bungoma. Na ajenda ya hii mikutano ni ya kuhamasisha watu wetu, kwa sababu tunajua ni ule peke yake viongozi ambao waliweza kuunganisha Waluhya alikuwa ni Mheshimiwa Masinde Muliro. Yeye ndiye aliweza kuunganisha Waluhya na kuongea na sauti moja. Tukakuwa na Mheshimiwa Kijana Wamalwa, na for the last 30 years viongozi wetu hawajaonyesha nia ya kuleta watu wetu pamoja. Ndio umeona viongozi wetu wa Western Kenya tumedharauliwa. Tukienda State House, wakienda State House huko wanajua ni watu wa kunywa chai na kurudi nyumbani bila chochote. Ndio unaona hapa Western miradi yote mingi zimekwama. Sisi ni kuja kuambiwa na kupatiwa mention, tutajenga hii, tutajenga ile, tutaweka hiyo, tutaweka hiyo, bali hakuna kitu yoyote, kwa sababu they know we are not united, yet we are the populous community in entire Western Kenya, na tuko namba 2 katika numbers ya nchi yetu ya Kenya, lakini tumekuwa the subject to other people, ya kwamba wanaweza tuongelesha wao, wanakuja na maneno ya chama ati Azimio, wanakuja na Azimio, wanatuambia wao sasa wakishapata wanasema region. Juzi nimemsikiza Raila akiongea kule kwao Siaya, akisema na Oburu Odinga ati wao sasa wako serikali lazima wapate share yao kubwa. Na mimi najiuliza, wakati wanatafuta kura wanasema Western Region ndiyo sasa ng'ombe yao, lakini wakati wanapoingia kwa serikali wanaenda peke yao. Umeona juzi wakati tulikuwa tuna kampenia, hey, alikuwa anasema sisi tukiingia kura ya 2022 kwa rais atachukua Oparanya akuwe waziri wa finance. Lakini wakati ambapo alipata Gen Z na akapata opportunity ya kuingiza broad through mambo yao ya broad based, na akaingiza akapata sasa ng'ombe mzima, akachukua mahindi yote akapeleka huku akapeleka mahindi yote alipeleka huko kwao. Sasa sisi akatuachia mbavu, akachukua ile kiti ambayo alikuwa anasema Oparanya atakuwa finance, akapeleka huko kwao. Akachukua ile ya energy, anajua itasaidia mama wetu wa Western wakipata kupata stima, akapeleka kwao. Sasa ikafika kwa Fuliza, anasema nyinyi watu kwendeni na hii ya Fuliza, hiyo cooperative kwendeni huko. Sasa wakaenda pale, wameenda sasa wametuletea hati ya Fuliza atakapatia Oparanya, lakini kwa kura wanasema we are their subjects, and that is why we are standing here today tukisema kwamba hatutakubali kamwe. Ndio nimeangalia juzi, ukiangalia mabarabara zetu zote zimesimama. Ukiangalia hii ya Lurambi hakuna, nyingine hakuna, anatuambia tu wameweka, bara hakuna. Ukiona hata airport yetu ya Kakamega ilisimama for the last 7 months, haiko operationalized na wamefunga, na bado wa viongozi wetu wanaenda kule State House, sijui wanaongeanga nini huko. Ndio mimi maana nilikataa kwenda huko kwa sababu haisaidii. Na ukiangalia pia hata pale referral hospital yetu ya Kakamega ambayo ilikuwa iserve watu wa Bungoma, watu wa Busia, watu wa huku kwote, wakatoa hiyo referral walipeleka sasa ndio inaitwa Jaramogi, wakaifund ya Jaramogi Oginga, wakaacha ya level 4, level 6 hospital referral ya Kakamega imekwama na imekwamia pale. Ndio sisi vijana tukasema tunataka kuanza vuguvugu la kuleta watu wetu pamoja so that we may speak as one people, kwa sababu tukingoja Musalia kuja tuongeleshe hawezi. Hata mmeona juzi ameuza chama chake na wabunge wake wote na MCA wote kwenda potelea huko, ameenda peleka kule, ameuza NC.
Ukiona mwingine huyo hawezi. So ndio sisi tukasema vijana tuweke pamoja watu wetu pamoja, ndio tukue na vuguvugu moja, ndio tukiongea tunaongea na sauti moja. Na watu wa Malava, nyinyi mnanipenda sana. Abantu wa Malava mwanja mwandela moshina bana befu. Mwanja bamureba rebaga mwanza bamure. Omanye ile siku ambayo tulikuwa tunapatia mheshimiwa wetu Mheshimiwa Injendi heshima yake ya mwisho, wakati walitaja wabunge wote manabola za kwese papa, mwaona. Yani ndabakhola shida barebanga mwandola moshina. Sasa lokubore khwenya khuchendera alala na nyinyi Malava, tunataka kutembea pamoja, lakini muhimu tukiungana, tunataka adui mmoja ni huyu mtu anaitwa ODM, kwa sababu wakati anapopata anatuangalia sisi kama takataka. Ndio tumesema na nataka kutangaza hapa with a lot of authority that anyone who is going to vie in a party called ODM, we are going to punish that person, not because he's a bad person, but it's because he's in a bad political party that doesn't have our interests as a nation, as a region. Na tumesema tunaenda kuungana sisi wote, whether uko hapa katika region yetu, whether ni Mjaluo, Mkikuyu, Mkamba, Mluhya, sisi wote we are one people. Because when barabara zikiwa zetu zikiwa mbaya, zina affect sisi wote. When economy yetu ikiwa mbaya, ina affect sisi wote. Hospitali kama hatuna, tunakuwa affected wote. And that is why we must speak one language. Kunyolanga kweli? Ebolango bulamba no mbolango bei? Mbolango bulamba. Sasa eh? Eh? Aya. Ngoja ngoja nataka kuja. Sasa hiyo ndio tunasema. Mambo ingine ya mwisho nataka niulize rais. Alikuja hapa, alikuja kule Mumias akasema watu wapatiwe bonus. Nataka pia nitangaze hapa pia kama kweli alikuwa anamaanisha, pia hii akuja ambia amrisha hawa pia watoe bonus ndio tujue kweli anasema ukweli. Hiyo tumesema, si ndio? Lakini muhimu sana nataka tukue na ili vuguvugu na mnishike mkono. Mtuombee ili ya kwamba come 2027 wasikuje kutupanga, ili hali wakuje wapate kama tuko tayari na tushajipanga. Sawa sawa. Hata gavana wa hapa kama atakuja na chama ambayo ni ya ODM, we are going to punish that person, no a governor, not because it's a bad person, but it's in a bad political party. Khuliranga bana befu. Alafu leo mwisho tutakuja hapa siku yenye tutakuwa na mkutano mkubwa, tutakuja kuwatangazia nyinyi wenyewe. Najua mheshimiwa wetu alituacha na tunaombea yeye, Mungu akaweze kuilaza roho yake mahali pema. Mtakuja hapa mniambie, Mheshimiwa Peter Salasya, tuna wewe tunaona unafanya kazi mzuri kule Mumias East constituency. Tunataka utushikie huyu kijana ama huyu mtu fulani ama huyu, ushike mkono na utembee naye, umake sure ameenda bunge na umuonyeshe jinsi unafanya kazi kule Mumias, ili ya kwamba tusukume hii Western Region yetu pamoja. Otherwise, asanteni sana, na kabla niko na kijana wenu, salamia watu wenye wako jamaa
Abandu be Malava mulembe.
sana. Mabolamu muyala khubura omwana tawe fwesi khwebula nomwana nesali ndiwarulanga mana iyola mpira kwa FC nende Gor Mahia mubola murule mwesi mutsie Nyayo Stadium mulole lero mutebe khumutira alafu muloba khukhweya wakaogopa. Na hiyo ndio inafurahisha mimi sana, ndio imefanya ikaniambia ya kwamba we as a nation, as Mulembe Nation, we are united people. Ni venye tu sisi kama viongozi we have never been interested to unite our people na kuwaonyesha kwamba tuko tayari kutembea nao. Ndio mimi juzi nikaitisha vijana viongozi kutoka Trans Nzoia, kutoka Bungoma, Vihiga, Busia na Kakamega yote kule kwangu Mumias, ili tukaweze kuongea ya kwamba viongozi ambao waliweza unganisha Waluhya alikuwa ni Masinde Muliro na akakuwa na ule ambaye alikuwa anaitwa Kijana Malo. Wengine for the last 30 years wakazi wameshindwa kuunganisha watu wetu. Hata nani Elijah Wanameme aliwaambia kwamba uongozi utatoka kwa mtoni, lakini tukapata kwamba ni utapeli mtupu, kwa sababu nakumbuka wakati tulikuwa tunapiga kura ya 2022 Walituambia ati wakipata kura president watatupatia sisi Oparanya, kupitia Oparanya wampatie treasury. Lakini kupitia kwa maandamano ya Gen Z wakakuja kupata nafasi, na Mungu akatuonyesha watu ni walafi kabisa, akatuonyesha through Gen Z wakapatiwa nafasi ya kupatiwa experts. Wakati alipata expert akasahau hata ile alikuwa amepromise jamii yetu ya Waluhya, akabeba ya treasury akarudisha kule kwao, akachukua ile ya energy. Hata hii energy ilikuwa mama wangetu wangepata stima, akapeleka kule kwao, na sisi ndio tulikuwa tunasema ndio stronghold yake, na akapatia Oparanya akamwambia wewe potelea mbali na Fuliza, mpatia sijui cooperative kudai pesa ya Hustler Fund. Hiyo inaonyesha hawaheshimu kura ya Mluhya, hawaheshimu kura ya Western Kenya. Ndio imefanya sisi tumeamua kwanza kutembea na watu wetu, kuanza kuhubiri injili moja ya kwamba lazima tuheshimike. Unaona viongozi wetu wanaendanga kule State House, wakienda kule State House ati wameenda safari ya maendeleo, ati kuenda kutembelea rais. Wakienda kule wanarudi bila maendeleo, wanarudi na promises peke yake na kunywa chai. Kwa sababu hiyo ndio ilifanya mimi siendi enda kule State House kwa siku moja, kwa siwezi enda huko kwa sababu ni promise after promise, promise after promise. So ndio nasema this time round tunataka tukuwe na vuguvugu moja, na hii vuguvugu tukiwa na sauti moja, tukisema tunataka hii barabara inakuja, tukitaka airport inakuja. Ukiangalia kama wakati wa sasa airport yetu ya Kakamega ilifunga for the last 7 months. Unaweza pata mgonjwa ako hapa anataka kuwa airlifted to Nairobi, lakini wamefunga. Ukitaka kwenda Nairobi uende mpaka Kisumu. Ile hospitali yetu ya level 4, level referral, level 6 wenye tulikuwa ikuwe hapa wamepeleka Jaramogi Oginga Odinga. Ile sijui ilikuwa mabarabara, kila kitu imekwama na tuko na viongozi. Ndio tumesema mara hii, kwa sababu wakina Musalia Mudavadi na wakina Wetangula wameshindwa kutuunite our people. Umesema tuna sasa kuunganisha watu wetu. Hata wameuza chama chao cha NC, wameuza huko. So ndio tumesema tutatembea pamoja, na ikifika 2027 wakikuja hapa wanapata sisi wote tunaongea sauti moja. Na sasa ndio safari ambayo tumeanza. And I want to announce here with a lot of authority that anyone come 2027 ambaye atakuwa amesimama katika chama cha ODM, we are going to punish that person, not because he's a bad person, not because he's a bad leader, but it's because he's in a bad political party that doesn't have the interest of our region. Ukiona kama saa hizi tunaendelea kuzaa, ukiendelea kama saa hii population yetu inaendelea kuzaa, lakini ni project gani ambayo tunaweza ona job creation, economy yetu imebakia pale pale? And that is why tunataka kuwa na msisimko mpya wa siasa ya maendeleo, na hiyo ndio agenda ambayo tuko nayo. Watu wangu wa Malava, muko tayari kuwafukuza ODM? Muko tayari kufukuza ODM? Beba hiyo mkono juu aone kwamba hata ODM hataki. Alafu mwisho nataka niwaulize muone ikifika IEBC, nataka vijana wetu, wamama ndio wanapiga kura Western peke yao. Vijana wengi nafika hiyo siku wameenda maybe kwa chang'aa, wanasahau kupiga kura. Mimi mara hii nataka niwaulize vijana wa Western Kenya region for the first time tuchukue ID zetu tukae nazo. Wakati Commission of IEBC inaenda kuwa formed, wakianza registration ya voter registration to register, na ikifika siku ya kura, siku hiyo tufunge, hakuna mtu atakunywa pombe, tupige kura na sauti moja, tuonyeshe ya kwamba mara hii tumeamua, na tutakuja kuwatangazia mwelekeo ambao unaenda. Alafu mkiwa hapa, najua mnajiuliza mtapatia nani kura ya MP wenu hapa. Nataka muangalie vizuri kijana mzuri ama mtu mzuri ambaye mtampenda, ambaye atakuwa na roho ya wananchi, jinsi Peter Salasya alichaguliwa bila kitu chochote, na kila wakati nafikiria nikiwafanyia maendeleo. Mtaniletea huyo na mnaniambia, "Peter Salasya, wewe huyu kijana ndio nataka, ama huyu msichana ama kijana ama mzee ama whoever," Tunataka mtembee naye, alafu tutembee naye ni make sure nimedeliver kiti cha ubunge wa Malava na nionyeshe huyo mbunge wenu jinsi anaweza kuwa the best performing MP hata kama hajakaa huko katika bunge for a long time. Niko na timu kubwa hapa, tumetembea nao kutoka vijana kutoka Kakamega, kutoka Busia, watawasalamia. Alafu mwisho walikuja hapa wanatuambia mambo ya bonus kule Mumias. Mimi naona hapa kuna hii West Kenya, kuna hii Butali. So waambieko pia watoe mambo ya bonus. Lakini hata ukiona so mambo yao ni magumu, lakini tutaongea hiyo. Hata wakatuambia mambo yao ya SHA. SHA walisema ni free registration. Saa hii mwanza kupata message ati unataka upate ile pesa fulani. Unaona watu wanabeba ujinga. Bali hiyo tutakuja kuongelea. Wacha tuungane kwanza. Mnakubali tuungane? Mnakubali tembea Western yote mzima? Mnakubali niwaunganishe? Bas, dakika moja tafadhali. Unajua tunaenda mpaka Kimilili. Vola lwangu lwangu papa. Shughuli ile, vola lwangu.
Aya, bandu ba Butali mulembe.